Ninamshukuru Mungu kwa namna pekee katika masaa haya ili kunipatia nafasi katika kipindi katika channel ya Power Request ili kusema na wanachama na wapenzi wa Power Request. Na kwa namna hiyo leo kuna somo la pekee la mwanakondoo aliyepotea. Unaweza ukaishi katika ulimwengu huu lakini kumbe ni mwanakondoo aliyepotea. Lakini nataka tuseme jambo moja, na kabla hatujasema ninatamani tuombe ili kuruhusu Roho Mtakatifu ili aseme nasi. Ninaomba. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa namna ya pekee umekuwa mwaminifu katika maisha yetu na umeruhusu kwa namna ya pekee tupate kipindi katika masaa haya. Na sasa tunapokwenda kusoma neno lako, ninaomba Yesu shiriki pamoja nasi na useme pamoja nasi. Ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Katika masaa haya ninapenda tuseme juu ya kondoo aliyepotea. Wale wachungaji wa kondoo mara zote wanakuwa wanalinda kondoo zao, lakini wakati fulani kondoo anaweza akapotea. Nataka tuseme kondoo aliyepotea. Kondoo aliyepotea mara zote hajui mahali pa kwenda. Anaweza akajua amepotea, maana hayuko kwenye zizi la wenzake. Kwa hiyo anaweza akajua kwamba amepotea, lakini namna gani arudi katika zizi? Inawezekana wewe unaponisikiliza hapa, huenda ulishawahi kupitia maisha haya, huenda ulishawahi kuchunga ng'ombe, huenda ulisha kuchunga kondoo, lakini sasa nataka nikwambie katika maisha yetu ya Ukristo, inawezekana wewe ni kondoo uliyepotea. Na kwa kuwa ni kondoo uliyepotea, Yesu alikuja kwa ajili ya kukutafuta. Maana isingewezekana wewe kujitafuta mwenyewe, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kukutafuta wewe. Na ndio nataka nisome kisa hiki, kinapatikana katika Luka 15 mstari wa 4. Anasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotea moja, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata amuone? Sasa sikiliza, hii ni hali ambayo mwanadamu wa kawaida kama kondoo akipotea anachukua nafasi ya kwenda kumtafuta na anaacha wale kondoo wengine wale 99, anakwenda kutafuta yule mmoja, na anapompata ni sherehe na ni shangwe. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kukutafuta wewe. Yesu alikuja kunitafuta mimi. Na huenda katika shida ulionayo, katika taabu ulionayo, Yesu anakutafuta. Nataka nikwambie wewe mjumbe na mtazamaji wa Power Request, Yesu alikuja kukutafuta wewe. Na kama angekuwa mwanadamu mmoja aliyepotea, Yesu angekuja kwa ajili yake. Na sasa kwa namna hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote, kuja kutafuta waliopotea. Na mchana jioni ya leo anaendelea kukuita kwa namna pekee. Kama kuna shida yoyote ambayo iko maishani mwako na unaona kwamba ni shida ambayo huwezi kuitatua, lakini kwa sababu yeye alikuja kama vile mchungaji anavyokwenda kutafuta kondoo, alikuja akakutafuta. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, anasema kwamba njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kwa namna pekee, kama vile mfugaji anavyokwenda kutafuta kondoo na kuwapata na kushangilia, Yesu anashangilia hata mwanadamu mmoja anapofanya toba. Yesu anashangilia hata mwanadamu mmoja anapofanya maungamo. Yesu anashangilia na kukutafuta wewe uliyekopotea. Yesu anashangilia kama yule mfugaji anavyoshangilia anapompata kondoo na kurudi nyumbani akiwa na furaha. Yesu anakutafuta wewe, wewe mwanachama wa Power Request. Yesu anakutafuta, anakutafuta kupitia neno lake, anakutafuta kupitia watumishi wake. Ndani kwambie neno la Mungu linasema, naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi, na afikapo nyumbani kwake huwaita watu marafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Sikiliza, huyo ni mwanadamu, anakuwa na furaha, anakuwa na shangwe kwa sababu kondoo aliyepotea amempata. Nataka nikwambie, Yesu anafurahia mmoja wa mwanakondoo anaporudi. Yesu anafurahia mmoja wa mwanakondoo anapofanya toba. Nataka nikwambie wewe ambaye Unayo nafasi ya pekee ya kuja kwa Yesu ili Yesu akutie nguvu, Yesu akutie moyo. Na jioni ya leo ninapokwenda kuhitimisha, nakwambia Yesu alikuja, alikufa ili kila mwanadamu atakayemwamini asipotee, katika Yohana 3 mstari wa 16. Na Mungu akutie nguvu, mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu maisha yako, na yeye alikuja kukutafuta kama vile mchungaji anavyotafuta kondoo waliopotea. Na jioni ya leo tunapokwenda kuhitimisha somo hili, ninapenda na tamani kuomba kwa ajili yako. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru na kukushangilia kwa sababu ya wema wako. Wewe ulikufa kwa ajili yetu na ulikuja kututafuta kama vile mchungaji anavyohangaika na kondoo waliopotea. Wewe ulikuja kuhangaika kwa ajili yetu, na kwa namna hiyo tunakuja kwako, tunakuja kwako, tupokee jioni ya leo. Kama kuna shida yoyote, dhambi yoyote katika maisha yetu, tusimamie. Kama kuna magonjwa katika maisha yetu, utuponye. Na ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu.